Huku
Mazuri.
Tunapendwa sana na Mungu.
Yesu tunakushukuru, asante.
Neema ya Mungu.
Asante.
Kwa kweli Baraka kubwa ya Mungu.
Hapa tutafanya ibada.
Kwa kweli Hapa tutamwabudu Mungu.
mazingira tulivu sana.
Kwa kweli ni kweli, yani kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kustawi wana wa Israeli. Kwa maneno ya Mungu ni amini na ni kweli. Kwa tusiwe na shaka. Hapana, Mungu kwa kadri tunavyokwenda naona kabisa.
Hao hapa mnafanya kazi gani? Kila siku naongea nakuja.
Chini, chini, chini.
Hamjui kwa wananikosesha usingizi. Wakae chini kabisa. Lengo langu sio kuwahamisha, ni kuwapoteza kabisa. Afande, mnafanya kazi gani?
Yaani hawa
Hao wanafanya nisilale kabisa hao.
Tumefukuza kule na bado wanaendelea.
Mnafanya kazi sio na mantiki. Mimi sitaki kuwaona kabisa. Ikiwezekana waende polini kabisa.
Huku tuko wapi?
Saa hizi kabisa nashindwa kusomesha watoto kwa sababu ya injili yao.
Sasa wewe ulianzisha kanisa ili usomeshe watoto?
Ili nisomeshe watoto kwa kuwa na kesha na kuwaombea watu.
Naomba nisikilize.
Ndiyo.
Naomba nisikilize.
Kaa chini.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Naomba nisikilize.
Ndiyo.
Mchungaji huyu aliwadanganya watu kanisani, akamwambia kila mtu aje na hela 20,000.
Kweli mimi hata mimi nilikuwepo.
Na
Hata uone.
Mbona mimi nilikuwepo lakini nimefanikiwa huko.
Kataa uone.
Samahani, naomba nieleze hapa. Nimewasomea Yeremia 7 mstari wa kwanza ama wa tatu mpaka chini pale. Inasema mnatumainishwa maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Hivi nyie wakiwaambia yani mtabarikiwa bila kufanya kazi, kweli mtabarikiwa?
Mimi nilikuwa
Dada wewe nakufahamu una madeni sana.
Hapana, mimi sina madeni sasa nipo kwa nabii napata kila kitu.
Dada Mary, wewe una uelewa gani? Mimi nataka nijue kabisa kwa sababu
watu wangu wamefanikiwa. Hebu waambie ulivyofanikiwa. Waambie kabisa ulivyofanikiwa.
Mary, mimi naomba, mimi nilikukuta kwenye kibanda cha M-Pesa. Wewe niambie umefanikiwa au una madeni? Kwa sababu huyu dada anasharadia tu. Na mwingine yule aliyevaa hivi.
Sogea mbele washuhudie kabisa.
Maisha yangu hamyajui.
Kwa kweli mimi hapa nilipo nina madeni.
Dabu dabu.
Alafu pia ni muongo, pamoja na kusema nilikuwa kwa nabii. Ila ile siku ambayo ulikuja kututembelea kanisani kwetu, ukaongea ukasema kama mtatengeneza njia zenu, matendo yenu. Mimi naona matendo yangu ni maovu sana. Yaani naendelea kuabudu lakini bado nikiwa mchafu wa moyo, nikiwa mbaya, yani wa tabia nyingi ambazo ziko kwangu. Umalaya nao hata kama ndio nasali. Madeni ninayo hata kama ndio nasali. Moyo wangu haujatulia mpaka hivi. Yaani ulivyoongea tu siku ile, basi nilibaki kwa nabii lakini moyo wangu bado uliondoka.
Msaliti.
Kaa chini wewe.
Kaa chini.
Amekuja kutuzalisha.
Kaa chini, kaa chini.
Bora kaa chini.
Kaa chini.
Wanangu, kumbe nalea nyoka kanisani.
Kabisa.
Nalea nyoka kanisani.
Wewe ulisema una madeni wewe.
Madeni ninayo lakini mimi kwa nabii kuzuri. Huku kwenu Huko uolewa.
Angalia. Angalia kabisa.
Kuolewa
Huyu alikuwa ni nyoka msaliti kabisa.
Hata mavazi yenu nyewe mnavaa miniskirt kanisani, mnasuka, mnaweka weaving kwenye vichwa vyenu, mnapaka wanja.
Afande, fanyeni kazi.
Lakini
Fanyeni kazi yangu, fanyeni kazi yangu.
Haya, mi nina amri moja tu. Na amri moja kwa sababu naona nimechoka kusikiliza jambo moja kwa wakati wote huo. Tuna
Roho Mtakatifu ananiambia hawa hayatakiwi kuonekana mjini, vijijini kabisa, wapotezwe kabisa.
Wanajifanya
Huyo ndio Roho Mtakatifu anayeniambia.
Afande, au unaonaje tuwapeleke kule kwenye gereza letu kule?
Wanajifanya
Wakasulubiwe.
Tena wamama
Kule kuzuri.
Naomba hawa wapotezwe kabisa, waende gerezani.
Samani ya nini?
Afande, fanyeni kazi yenu, fanyeni kazi yenu.
Naomba nizungumze kidogo.
Mzungumze nini?
Zungumze nini?
Msikilize kwanza huyu.
Nikisoma Biblia Kwenye kipindi cha kina Meshaki, Shadraka na Abednego, maaskari waliowapeleka wale watu kwenye moto ndo waliokufa.
Anasemaje?
Sasa muwe makini sana, kwa sababu hapa tunachokifanya sisi ni chema sana kuliko huyu muhuni huyu.
Haijalishi.
Sisi ni haki.
Baba yetu sio
Ameanza matusi. Injili ya matusi. Hiyo ni injili ya matusi. Injili ya matusi.
Kaa chini, kaa chini.
Amenyoa kiduku kwanza.
Kaa chini.
Najua huyu
Baba yetu muhuni.
Hawa inatakiwa wamemsema vibaya mtu wa Mungu ambaye ananena kwa lugha.
Afande, afande. Afande.
Na Roho Mtakatifu.
Tuwapeleke kule.
Waende gerezani.
Haya, simama wote. Simama wote. Simama.
Mstari mmoja.
Simama mstari mmoja.
Simama.
Mstari mmoja.
Kabisa.
Haya, okay. Okay, simameni kwanza, simameni. Ambao wanaungana huku kwenye maumivu, kwenye mateso.
Wa kwanza mimi.
Wapite huku.
Wa kwanza mimi.
Wapi?
Angalia.
Wote nyinyi wote mnahitaji mateso.
Tayari.
Uko tayari na wewe?
Tupo tayari.
Wewe bado ni mtoto mdogo.
Niko tayari kwa lolote. Sitaki
kuziona hizi takataka.
Kwanza ilibidi watembelee magoti, ilibidi watembelee magoti.
Haya magoti,
Sitaki kuziona, sitaki kuziona.
Mstari wewe. Kapa
Sitaki kuziona hizi Sitaki kuziona, sitaki kuziona, zinaninyima usingizi.
Hapo moja kwa moja tunaenda kule.
Sitaki kuziona hizi takataka.
Bora
Magoti kabisa. Piga magoti, piga magoti, watembelee.
Bora niliache, bora niliache.
Bora niliacha hiyo imani.
Yesu nakushukuru.
Wananinyima usingizi.
Haya, twende taratibu.
Twende twende twende.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Tembea.
Taratibu, twende taratibu.
Tembea tembea. Twende taratibu.
Na anifuate. Anayetaka kunifuata na anifuate. Hata kutana na mateso kama haya.
Ndio.
Twende twende twende.
Wewe utatembelea magoti wewe.
Hapana.
Nyingi na hatujafanikiwa.
Mtafanikiwa.
Mtatembelea magoti wewe.
Angalieni mateso. Afande, fanya kazi yenu.
Twende twende twende.
Kazi yenu, fanya kazi yenu afande.
Haya, tembelea magoti. Twende.
Kaeni chini ya mama.
Tena alikuwa kanisani kwetu.
Tena
Tena alikuwa anasifia na mafuta.
Kuuawa na tuko tayari hata kufa.
Hadi yule mama
Bali mwenyewe kukutana na mateso.
Yule kule mbele alitembea.
Tembea wewe.
Nawapa mafuta, mnafanya kazi zenu.
Kwa taarifa yenu mtatembelea magoti.
Wakati Yesu anauawa, Mafarisayo kama hao walikuwa wanashangilia. Kwa hiyo shangilieni sana. Kikombe chenu kinakuja.
Walipiga kelele asulubiwe, lakini mpaka leo hawapo, na hata wale waliompigilia Yesu msalabani mpaka leo hawapo.
Mimi ndo
Viongozi wote wa dini, viongozi wote wa serikali walioandika saini na kushuka kwa ajili ya vifo vya mitume wote mpaka leo hawapo, hawapo. Hata yule aliyepiga na mijeledi naye hayupo, alikwisha kwenda, yuko kwenye hukumu.
Twende eneo la mwisho kabisa tuone.
Tumewachoka nyie kila mahali mnatufuata.
Weka dada.
Tena wewe nendeni.
Hakuna njia nyingi.
Mtapauka kila siku.
Jameni,
Kwa Mungu ni
Njoni kwa Yesu.
Kwa Yesu, kwa Yesu tambalale. Kwa Yesu tambalale.
Mungu anaangalia moyo.
Hivi mnatuona sisi tuko kama tumefanikiwa na simu.
Sisi wasafi.
Bora nimeacha hiyo imani.
Watoto wangu wanajilemba kabisa. Afande, fanye kazi yenu. Sitaki kuziona hizi takataka.
Tukawatese tu.
Sitaki kuziona hizi takataka.
Baba, tunashukuru sana kwa sababu umetulea.